Tusalie katika masuala ya elimu, mtazamaji. Wanafunzi wa gredi ya 6 wanapotarajiwa kuanza mtihani wao wa KPSEA wiki ijayo, wamiliki wa shule za binafsi katika eneo bunge la Butula kwenye kaunti ya Busia wametaka serikali kuhakikisha kwamba inatekeleza kikamilifu sheria iliyowekwa ili kuzuia visa vya udanganyifu kwenye mtihani huo. Wakuu hao wanasema kwamba ni sharti serikali kupitia Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba inatoa ulinzi wa kutosha kwa kutekeleza sheria zilizowekwa kwenye shule zote ili kukabiliana na visa vya udanganyifu kwenye mtihani huo.
Nataka nipitishe, na ni vizuri wale walimu wachache walioko hapa wapeleke ujumbe huu kwamba ile material ya exam iliyoko sasa, ukipiga picha inakushtaki, ina reflect mpaka Nairobi, umepigia picha saa ngapi na ulikuwa uko wapi, na utakamatwa. Hii ilikuwako, imeanzishwa labda miaka miwili iliyopita na bado iko. Kwa hivyo wale walimu ambao watajaribu kupiga hizo materials za examination picha, ole wao, watapatikana na hatutabembelezana.
Tunashukuru kwamba kwa miaka michache ambayo imepita, serikali imejaribu kuhakikisha ya kwamba hakuna wizi katika mitihani ya kitaifa, na tuombe tu ya kwamba mwaka huu pia kuhakikisha ya kwamba mitihani hii imesimamiwa kwa njia iliyo njema.
We pray for a level playing field ya kwamba surveillance na supervision ya cheating of examination should continue.
Nao wazazi wamehimizwa kuwa waangalifu na watoto wao wakati huu ambapo wameingia kwenye likizo na kuwasaidia kung'amua watakachotaka kuwa maishani. Amejiri wakati wa ziara ya Wizara ya Elimu kwenye eneo la Gravity CBC ambapo wizara ilifahamishwa kuhusiana na masomo ya mtaala wa CBC yanayoendelezwa katika eneo hilo. Wizara ya Elimu pia imesema ipo tayari kushirikiana na washikadau wote katika sekta ya elimu kuhakikisha kwamba mtaala huo unafaulu.
How are they going to achieve it?
Like this. Mostly, where do we find it? In our homes.
Like here. That's the Holy of Holies in the Ark of the Covenant. That CBC is a very good curriculum. It is a balanced curriculum. It is a curriculum that should be embraced by all Kenyans, because it prepares the learner, our learners, for the future, and appreciates that every learner is unique and has a several ability or potential, and that is what should be nurtured.
The model that is being done in the lower level, and especially that is here today, we'll be able to adopt it at higher learning institutions so that the candidates who come from here, they really will transform this country, because they will have the competencies, they will have the skills, and they will have the right values to change our country.
Tukisalia katika suala lilo hilo, mtazamaji, wazazi wameombwa kuwa makini na kuhakikisha kwamba wanao wanaendelea kudumisha nidhamu na pia kujishughulisha na mambo yatakayowasaidia wakati huu wa likizo ndefu. Aidha, wazazi wameombwa pia kuzingatia jukumu la kuwasaidia wanao kimasomo na kwamba wako katika mazingira salama wakati huu wa likizo ndefu. Aidha, wazazi pia wameshauriwa kuhakikisha kwamba watoto wao wanatumia mtandao inavyostahili kwa kusoma na kutazama video ambazo zitawafaa katika elimu.
I will enjoy there. And I'm thanking my teachers for being with me through this journey from grade 1 to grade 6. And as I go to grade 7, I am hoping that I will be enjoying the subjects there.
As we break for our holidays, I'd like to advise all the parents to take care of their children at home and be there for them as you guide them in each and every activity that they do. Also, parents should be very vigilant about their kids, for now the world is a bit different. At least check on what your child is doing or the friends that they have.
Tumewafurahia sana, tumewasherehekea. Wanapokwenda manyumbani, tunawasihi ya kwamba waendelee kuwa na nidhamu, manake wakiwa na utovu wa nidhamu Wanaweza kuwa na maadili mabaya. Kwa hivyo tunajaribu kuambia wazazi waweze kuwachunga wanafunzi wao, haswa huu msimu wa kukaa nyumbani kwa muda mrefu.